Tunashukuru tumekuwa na tukio zuri, ufunguzi wa AFL umefanyika vizuri, nadhani Watanzania wote wameshuhudia. Lilikuwa ni tukio kubwa la kihistoria ambalo kwa kweli limetikisa sio Afrika, dunia nzima, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yamekwenda salama. Ufunguzi umekwenda vizuri, umevutia. Ukimsikiliza rais wa FIFA Gianni Infantino, ukimsikiliza rais wa CAF Patrice Motsepe, ukimsikiliza Mzee Wenger alikuwa hapa, wote hawajaamini walichokiona. Kwa kweli kazi imekuwa nzuri, ufunguzi mzuri, nchi yetu tumeitangaza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika. Kwanza lazima niseme kwamba tumefanya kazi kwa ukaribu sana wizara na wadau. Kwanza TFF, Shirikisho la Soka Tanzania TFF, lakini CAF walikuwa hapa kupitia AFL Company. Tulikuwa nao wakati wote katika maandalizi, na sisi serikali tulikuwa tumebeba jukumu kubwa la kuandaa uwanja. Unafahamu uwanja wetu uko kwenye matengenezo, uko kwenye ukarabati mkubwa. Kwa hivyo tulilazimika kufanya baadhi ya mambo haraka kinyume na muda tuliopangiana na mkandarasi ili kuwezesha hili tukio kufanyika. Kwa mfano taa hizo zilizofungwa ambazo leo zimefanya kazi hapa, hizi taa zimeletwa hapa Tanzania kwa ndege. Katika utaratibu wa kawaida wa mkandarasi hizi taa zingeweza kuja kwa meli, lakini tumelazimika kuzileta kwa haraka kwa ndege ili ziweze kuhakikisha kuwa uwanja unakuwa tayari kwa ajili ya tukio hili. Na mnaona tumeweka taa nzuri kabisa, wote mmeona half time kulikuwa kuna ile light show, simeona ile light show zile, ile ilikuwa ni mbwembo. Tumefunga taa za kisasa ambazo sasa zinaweza zikawaka zikazima muda wote, na unaweza ukafanya mchezo wa taa. Na hizi taa tulizofunga hapa ni kama 200, hazifiki 200, lakini jumla tutafunga taa 320 katika uwanja huu.
Katika uwanja huu.
Kwa hiyo hapa patakuwa ni zaidi ya mchana. Moja kati ya kazi kubwa tulizozifanya ni kuhakikisha mifumo ya umeme inakuwa vizuri. Kwa hivyo nyaya zote za umeme kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa zimebadilishwa, ni mpya. Taa zimefungwa mpya. Majenereta yetu yako vizuri, tuna majenereta hapa matatu. Kwa hiyo kuna majenereta matatu na nne kuna line ya TANESCO ambazo zote hizi zinalisha umeme katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri na leo tumemaliza mechi salama. Wanakuja hapa TP Mazembe Englebert, wanakuja kucheza na Esperance, nao wategemee mambo mazuri. Uwanja wa Benjamin Mkapa uko vizuri. Wakishamaliza basi tutaendelea kumalizia ukarabati, tunamaliza mwezi wa 8 mwakani, mwaka 2024. Tukikamilisha Benjamin Mkapa itakuwa sio hii mnayoiona leo, itakuwa ni mara 5 ya hii mnayoiona. Hivi viti vilivyomo humu ndani vyote tunavibadilisha. Tunaweka viti vingine, tunaweka mifumo mipya humu ndani, tunaweka mifumo ya usalama. Na, yani mtu akija hapa, tunataka Benjamin Mkapa Mtanzania akija kuangalia mpira, asije kuangalia mpira tu, aje kuangalia mpira na kuburudika, kupata na kutalii kwa kuona uwanja ambao hajawahi kuona. Ukimsikiliza Motsepe, ukimsikiliza Infantino, hata Wenger na yeye hawajaamini kama hapa Tanzania tungeweza kuwa tuna uwanja mkubwa kama huu, uwanja mzuri kama huu. Hilo moja wamelifurahia sana, lakini jingine wamefurahia kuona wachezaji. Wenger akasema kabisa kwamba katika programu yake ya kuendeleza wachezaji ataiangalia sana Afrika, hasa Tanzania, kwa sababu amegundua kwamba kuna vitu viko hapa. Unajua, kabla ya kuja hapa walikwenda kule Kigamboni kwenye kituo kile cha TFF na wameona juhudi kubwa ambazo zinafanywa na TFF katika kuendeleza mpira wa Tanzania, na sisi tunawapongeza sana TFF kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Sasa vyombo hivi vikubwa CAF na FIFA ukiona wanapongeza na kuahidi kushirikiana na shirikisho letu, hii ni faida kubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo tukio hili kusema kweli halikuja na neema ya mechi tu ya Simba na Al Ahly ama TP Mazembe na Esperance, lakini limewaleta wadau wakubwa wa soka Tanzania ambao baada ya hapa tunategemea mambo makubwa yatakuja Tanzania. Changamoto tulionayo ni kwamba kwenye AFCON tunatakiwa tufanye zaidi ya hapa, na hili ni jambo ambalo tutalitilia mkazo. Tumeona jinsi maandalizi yalivyofanyika, tulivyoshirikiana na wenzetu, na bahati nzuri ni kwamba hata AFCON na yenyewe pia tutashirikiana, lakini kwa kweli tumejifunza vitu vingi na ni waahidi wa Tanzania. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapenda michezo. Hata tuliposema tunahitaji kukarabati uwanja kwa zaidi ya shilingi bilioni 31, Mheshimiwa Rais alisema tutatoa fedha, serikali itatoa fedha tukarabati uwanja uwe tayari. Kwa hivyo kwa moto ule ule wa kukarabati Benjamin Mkapa, tunakwenda kukarabati Uhuru, tunakwenda kujenga uwanja Arusha, tunakwenda kujenga uwanja Dodoma. Moto ni huo huo, tutaendelea kufanya kuhakikisha kwamba michezo ya nchi yetu tunapata ile thamani tunayoitaka. Tunataka michezo yetu itangaze Tanzania, tutangaze utalii wa Tanzania. Najua yako mengi na Watanzania wengi wamesema, tumepokea maoni yao. Branding za AFCON hazitakuwa hivi mlivyoziona leo. Tutakuwa na Visit Tanzania za kutosha.
Tutakuwa na matangazo ya kutosha ya vivutio vyetu vya utalii, fursa zetu za uwekezaji, fursa zetu za biashara. Haya yote tutawazingatia. Na naomba mkawaambia Watanzania wasijali, mambo mazuri yanakuja.